Tunaendelea na
Naunga mkono hoja za kamati zote mbili.
Tunamalizia na Mheshimiwa Msukuma dakika 5, alafu tutakuja na Mheshimiwa Ikupa na Mheshimiwa Amina Mollel tumalize.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwa ufupi dakika 5. Nianze kwa kumshukuru mdogo wangu Mlinga kwa kunitaja, pengine na mimi kesho naweza kuwa mahabusu kwa amri ya Makonda. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie tu na mimi kwenye sehemu ya madawa ya kulevya. Mwenyekiti, niliwahi kuchangia wakati nazungumzia kuhusu bangi na mirungi. Nilieleza taifa hili lina vyombo vya ulinzi na usalama. Tuna polisi, tuna usalama wa taifa, tuna majeshi, tuna watu wote wanaoweza kutujua tabia zetu na wana utaalamu wa kuweza kumfuatilia mtu na kugundua kama kweli hiki kilichosemwa anahusika nacho. Lakini pia napata mshtuko sana kwa hiki kinachoendelea. Ni haki yangu kuzungumza kama mbunge. Kama Waziri Chikawa akiwa waziri wa mambo ya ndani alisema ana orodha ya wauza unga. Ameingia Kitwanga akatuaminisha mwezi mzima, anataja anataja, amewapa siku 21 hawakutaja. Leo taifa linafanyia kazi orodha ya Makonda, ninapata wasiwasi. Hii ndiyo tulikuwa tunaisubiri ya awamu zote kuanzia kwa kina Amina Chifupa kwamba hawa ndo waliofanyiwa suspect na wakachunguzwa wakakutwa kweli wanauza madawa ya kulevya. Lakini kama kweli ndivyo, basi hili taifa tunakoenda hatuendi sawa sawa. Hivi kweli kweli Watanzania tunaambiwa kuna msururu wa wauza madawa wamekamatwa, anatajwa Chidi Benz na Ray C. Watu ambao taifa hili limeingia gharama ya mabilioni kumsaidia Rais na watu walichanga kwenye Mpesa. Mgonjwa unamchukua unaenda unamtia mahabusu. Hatuko serious kumaliza swala ya madawa ya kulevya. Na hili hizi tuongee lugha zote wote kwa pamoja kuondoa hata uvyama. Wauza madawa ya kulevya wanajulikana. Ndugu zangu, haiwezekani hiki kitu, lazima tupate muda tuzungumze na Mheshimiwa Rais. Mimi nakuunga mkono. Inawezekana Mheshimiwa Rais ana uchunguzi sahihi kuliko wa Makonda.
Majina yako mengi, hatuwezi kumaliza wote, kwa hiyo tunamalizia na Mheshimiwa Amina Mollel pamoja na Mheshimiwa Ikupa.